Februari 27, 2025, siku moja tu bado mwezi wa Februari uweze kukatika, na hivyo sasa kwenda kuzikata siku 31 za kwanza mwezi Januari pamoja na siku 28 wa mwezi Februari, tukiwa tuna ukimbiza mwaka 2025 mdogo mdogo vile mwaka unazidi kuanza kukimbia. Karibu sana katika Viwanjani, mimi nakukaribisha, naitwa Saidi Salim Msumi, Instagram ni van_Msumi. Kuna mengi sana katika Viwanjani siku ya leo. Tutaanza kuangazia katika soka letu, hususan timua ya makocha ndani ya ligi kuu ya NBC, mwalimu Abdallah Mohamed Baresi akiweza kuondoshwa na hivyo kuwa ni mwalimu wa 16 katika timu 16 za ligi kuu ya NBC akiwa ameondoshwa. Na sasa ni timu gani ambazo zimesalia na walimu wale ambao walianza nao ndani ya msimu? Basi ni JKT Tanzania chini ya Ahmad Ali, Simba Sports Club chini ya Fadhurahman Davis pamoja na kikosi cha Dodoma Jiji Football Club chini ya kocha Mecky Maxime. Tutakwenda kuangazia pia vita ndani ya ligi kuu ya NBC, Jonathan Sowah michezo 6 alama 6 akiingia katika dirisha dogo la usajili la mwezi Januari. Tutakwenda kuangazia pia michezo mbalimbali ambayo imechezwa hapo jana, Kagera Sugar na Super Nkurukumbi licha ya kucheza vizuri lakini hawajapata matokeo ya alama tatu, zaidi ya kuambulia alama moja chini ya kocha Temi Felix maarufu kama Mnyama, tukimzoea hivyo. Lakini ukiachana na hivyo, Fountain Gate baada ya kutopata ushindi hatimaye wamepata ushindi jana baada ya kupita kwa kipindi kirefu kidogo chini ya kocha Robert Matano. Lakini ukiachana na hayo, Singida Black Stars akichomoza na ushindi wa mabao 3-0 jana dhidi ya Mashujaa Football Club. Lakini leo kuna kimbembe kingine tena, JKT Tanzania watajiuliza mbele ya kikosi cha Ken Gold, wazee wa makarasha, Chunya haijawahi kupoa hata siku moja. Lakini kuna michezo mingine itaweza kuchezwa katika siku ya leo, ni Azam Football Club baada ya kupata suluhu mbele, kupata sare dhidi ya Simba Sports Club, watakuwa wanakaribisha Namungo Football Club, the Southern Killers, wauaji wa kusini. Tutaenda kuangazia pia michezo ya hapo kesho, Young Africans na kujiandaa dhidi ya Pamba Jiji, wanakawaikamo wanatipi Lindanda. Lakini bila kusahau katika joto la Afrika tutakwenda kuangazia mambo yanayoendelea katika mchezo wa Mashemeji Dabi. Kipi ni kipi mpaka wakati huu, mambo yanakwendaje? Vikao ni vingi sana. Lakini ukiachana na hayo, kikosi cha Twiga Stars kikipata sare ya bao 1-1 dhidi ya Guinea ya Ikweta na kufuzu katika raundi ya pili ya kusaka kufuzu kushiriki michuano ya AFCON 2026. Viwanja vya mbele katika the pitch, kuna mengi tutakwenda kuangazia, ligi mbalimbali zikiendelea tena hii leo. Mimi kama nilivyokuambia, nimekukaribisha, naitwa Saidi Msumi, nipo na wachambuzi wangu deotraphe Kiungai pamoja na Rashid Don Hamis, the heavyweight pandit. Don mwenyewe yupo hapa.
Still alive. Kama kawaida.
Februari hiyo hapo.
Februari bana. Februari kama inafanana fanana hivi na mwezi Shaabani. Leo Shaabani ya ngapi leo?
Leo wake kesho ni Mshaka kwa Maka ametangaza Maka, lakini
Umeona maneno hayo?
watu wasitafuta tu bwana, vipi
Unapakua. Unaweza ukajikuta hivi leo ndo mwisho au mwanzo.
bwana, vipi umeandama huko? Bado
Alafu hapo kwenye kuanza hapa nakuwaga mnaga shida hapa.
Kwenye kumaliza.
Kule kwenye kumaliza kule. Tunatengana kule, utafikiri sio familia moja kule. Haya huku inapigwa haya, huku inapigwa hadithi.
Lakini kuna wasalsuni. Kuna wale wasalsuni wale wanavaa suruali fupi, kanzu fupi. Wale hujua wanawahi kwa sababu wanawahi kufungua pia wanawahi.
Hapo ndo rasia bwana. Kuna watu wanaofuata mwezi wa kimataifa, kuna watu wanaofuata wa ndani.
Lakini kwenye kuanza hapa mnaga kelele hapa.
Na kupo sema wasinaonaga kule.
Hapa kelele inakuwa sio nyingi hapa.
Ni mitazamo tu kuitarafiana, lakini yote jambo ni hilo hilo kaka.
Jambo ni hilo hilo. Februari na iishe.
Mambo yalikuwa mengi.
Mambo yamekuwa mengi sana Februari. Mwezi kama umetumwa.
Tunakwenda kumaliza mwezi Februari. Kuna michezo ambayo mimi kama siku zote nasema michezo yangu nimeigawanya mara mbili. Kuna michezo ya kuwania uchampioni, nafasi ya kimataifa, pale ukizikata Simba, Yanga, Azam, Singida hapa
Yupo kwani Singida?
Yupo Singida. Huu mwezi wa Ramadhani unajua unaanza.
Singida katika ule ubingwa pale ndo nasema pale Singida ukiangalia katika kimataifa anasaka nafasi Singida shirikisho.
Nani anataka nafasi ya kwenda wapi? Ah, shirikisho sawa.
Wewe ulifikiri anaenda wapi?
Kwa sababu na ile pia nayo ukiangalia
Unataka aende wapi?
Sababu sikapiga mstari.
nimepiga mstari mimi na timu zangu, yani Simba, Yanga, Azam, alafu hapa Singida Black Stars na waona Tabora.
Yeye kapiga mstari. Wapi Tabora?
Tabora kama anamchallenge kidogo Singida, anambia bwana usilale sana.
Kama anamchallenge sawa.
Kama anamchallenge. Alafu kitoka pale sasa na timu zangu sita.
Kwani tofauti ya Singida na Singida, tofauti ya Tabora na Singida pointi ngapi? Si karibia 5.
Nadhani ni tano. Tutaletewa msimamo pale.
5
Kwa hiyo mwisho wa siku ukiona hapo Rashid pamoja na Deo, alafu kuna timu zangu sasa. Mechi ya Ken Gold, mechi ya Kagera, mechi ya Dodoma Jiji, mechi ya Fountain, mechi ya Tanzania Prisons,
Wanao. Watu wanatembea na barua kwenye mfuko wa nyuma hapo, kwenye mfuko wa jinzi.
mechi ya
Kama kadi.
Barua ya nini sasa?
KMC pia.
Barua ya nini sasa?
Kaka hizo timu
Haiwezi kwa ndoa hiyo.
hizo timu na
Barua ya nini?
Watu wanatembea na barua hapo.
Pamba Jiji.
Au kuangalia namna hii.
Upo?
Wewe tuendelee.
Alafu Rashid mbona hujanipongeza?
Hongera.
Nipe mkono.
Hongera sana.
Pongezi za upande mmoja, zinabidi hizi pongezi.
Au bwana, unajua bwana, unajua huu mwezi wa Ramadhani unakaribia kuanza mwezi wa Ramadhani.
Juzi tu.
Kuna vitu unatakiwa unavipunguza. Unatakiwa kuwa mtu wa maneno maneno sana. Unafiki sio mzuri.
Kwa maneno hapo naelewa kwa sababu ili uweze kufika jioni, maana ukiongea mapema hivi unaweza ikawa mbali.
Hata bwana alisemaje siku ya jana ile? Yaani ile siku ya jana ilianza juzi.
Ilianza juzi kweli.
Jana nikamkumbusha. Sema bwana, hizi mechi zinazofuata hizi kuna watu wanatembea na barua mfuko wa nyuma wa jinsi. Umeona? Kwa muda wote hapa barua inatoka, au sio bana?
Inatolewa.
Kaambia nani sasa? Umeona? Sasa tukazipitia zile mechi. Kuzipitia zile mechi tukaona kama kuna barua kama mbili ziko mifukoni.
Na kweli zikatoka.
Matajiri wameweka mifukoni barua. Umeona, wanasikilizia. Yaani wanaangalia mechi kwa na barua mfukoni. Si unajua watu washa kumwachaga mtu mwalimu anafanya interview. Alafu tunamwacha pale mwalimu, bana wewe haumo.
Barua ishatoka kwa endelea interview.
Sasa ndo jana akasema ile siku haipiti. Siku haipiti.
Na kweli tumeona
Na tukamesha kabisa kabisa hii mechi ya Mashujaa hii na Singida hii.
Ni ima Ouma au Balesi,
atakuwa na vyanzo vya ana vyanzo.
Ukulungwa tu kuna muda. Yaani kuna hali inavyoendelea. Kuna watu wamenusurika kama michezo miwili nyuma.
Na ana hatua nyingi. Ana hatua nyingi.
Yule wa jana kanusurika mwingine.
Ana hatua nyingi. Hatua mbili mbele hapo. Hawana kaka.
Mimi naona kama kaanza kufanya vizuri.
Hamna, yani si hiyo itakuwa hiyo Zambia bei rahisi sana. Siwezi kuibeba.
Sawa, na Singida wamewazidi Tabora United point 7. Alama 7.
Pointi 7,
41 kwa 34.
alama 7.
Michezo mitatu hiyo. Ili umvuke.
Tabora atakuwa ameperform vizuri. Msimu wake utakuwa umeishia hapo. Singida ataenda tu kimataifa.
Hivi Tabora na Singida hawajakutana?
Marudiano.
Walikutana 2-2, mechi pigwa saa 4 asubuhi. Si ndio akafukuzwa Patrick Aussems?
Ile si ya kwanza, ya pili.
Ya pili bado hajakutana.
Bado.
Ya pili hajakutana.
Ya kwanza ndio hiyo saa
Wapi?
Hiyo 2-2 si ya mvua naikumbuka.
10 Ligoma, asubuhi ikapigwa.
Tulipiga hapa viwanjani. Ile naikumbuka.
Afu akamuorozeshea pale kocha anapenda kukaa hoteli expensive. Sasa kocha mzuri anakaaje hoteli ya bei rahisi?
Sawa.
Sijui tupige Mungu wewe.
Shukrani sana. Ndio tu ambapo tumeanza hivyo, na kwa sasa tuanze kuangazia katika soka letu. Tuanzie katika soka letu ambapo mshambuliaji nyota wa kikosi cha Singida Black Stars Jonathan Sowah amekuwa na mwendelezo mzuri ndani ya ligi kuu ya NBC baada ya kuendelea kuweka rekodi ya aina yake baada ya kucheza michezo 6 na kufunga magoli 6 ndani ya kikosi cha Singida Black Stars. Kumbuka Jonathan Sowah amejiunga na kikosi cha Singida Black Stars katika dirisha dogo la usajili la Disemba kuelekea Januari 2025. Kumbuka Sowah hapo jana alifunga magoli mawili katika ushindi wa magoli 3-0 ambao kikosi cha Singida Black Stars waliupata dhidi ya Mashujaa Football Club, huku goli lingine la tatu la Singida Black Stars likifungwa na Elvis Lupia ambaye amefikisha magoli 9 ndani ya msimu huu. Na hilo hapo lilikuwa ni bao la kwanza la Jonathan Sowah katika mchezo wa jana kwa mkwaju wa penalty. Rashid, tunakitazamaje kiwango cha Jonathan Sowah mpaka hivi sasa? Ni mchezaji wa aina gani ukimtazama?
Of course ni kwenye numbers ni mchezaji mzuri sana 100%. Manake ameweza ku equalize magoli yaliyofunga na michezo, sio? Mshambuliaji mzuri, mshambuliaji ambaye matumizi ya nguvu ndio makubwa sana kwake, ndio silaha kubwa. Ni mtu ambaye anatafuta kitu kwenye dakika nyingi ambazo yeye anacheza. So kwenye sentensi ya ni mshambuliaji wa aina gani? Mimi sijawahi kuvutiwa sana na yeye.
Jonathan Sowah.
Mimi sio mshabiki wake sana. Kwa sababu namuona ni mshambuliaji ambaye kwangu kama ambavyo nilieleza tu jana. Mimi yeye na Rupia, kwangu mimi bado Rupia ni chaguo namba 1 tofauti na Jonathan Sowah. Japo anafanya vizuri na inawezekana ni moja kati ya penalty taker wazuri na ndio ambao wameweza kusababisha kufunga hizo goli 6, kwa sababu penalty wanasema ni magoli rahisi, lakini sio rahisi sana kama ambavyo watu wanafikiri, kwa sababu sio watu wote wana confidence ya kupiga penalty na kuscore, si ndio? So ni mshambuliaji wa daraja fulani hivi, sio la juu sana, sio la chini sana. Ni mshambuliaji wa daraja la kati hapa, umeona? Na ni mpambanaji kusema kweli, ni mpambanaji. Ni mtu ambaye kama una viungo wazuri ambao wana uwezo wa kumpa nafasi ya kucheza, anaweza kukufanyia kitu kizuri. So lakini kwangu mimi hajawahi kunimpress kwa kiwango hicho nikasema huyu ni mshambuliaji wa daraja la juu sana au ni mshambuliaji mzuri sana. Mimi kwangu hajawahi kuwa daraja hilo.
Sawa, tuzitazame takwimu za Jonathan Sowah katika kikosi cha Singida Black Stars mpaka hivi sasa. Takwimu zipoje kwa Jonathan Sowah? Amecheza michezo mingapi? Amefunga magoli mangapi? Dakika ngapi? Takwimu zake Jonathan Sowah ni hizo hapo, akiwa anavaa jezi nambari 3, michezo 6, dakika 435, magoli 6, na hivyo sasa Jonathan Sowah kuwa anafunga magoli kila baada ya dakika 72. Ni kila dakika 72 anafunga goli. Ni takwimu nzuri, Deo.
Jonathan Sowah ni bidhaa adimu, bidhaa ambayo timu nyingi aidha ni Afrika au huko duniani wanahitaji. Ni mchezaji ambaye anacheza dakika chache alafu anafunga magoli mengi. Wachezaji wa design hii huwa wananunuliwa kwa gharama kubwa. Hakuna bidhaa ambayo inanunuliwa kwa gharama kubwa kama bidhaa ambayo inafunga magoli. Tunawashuhudia hawa kina Afya, unamzungumza Mohamed Karaba yule ambaye sasa hivi ametoka Ahli ameenda kwa mkopo. Kwa hiyo unaona, tazama wachezaji ambao wanatafutwa kwa gharama kubwa ni wachezaji ambao wanafunga magoli. Kwa hiyo ukimpata mchezaji kama huyu Jonathan Sowah anafunga magoli 6 kwa michezo 6, moja kwa moja unawapigia makofi viongozi kwamba mmefanya kazi nzuri kutafuta bidhaa adimu ambayo mngeweza kuipata kwa gharama kubwa, alafu mmeipata kwa gharama nafuu ambayo moja kwa moja mnaitumia na kurahisisha gharama kubwa ambayo mngeweza kutumia kutafuta mshambuliaji wa kariba yake. Binafsi navutiwa na Jonathan Sowah binafsi kwa sababu anakupa option kama mwalimu, option ya kumtumia mahali popote katika eneo la ushambuliaji. Sasa hivi wanatengeneza pacha yeye na Elvis Rupia, wanapishana namba,
Hawachezi, wanacheza mmoja mmoja.
wakicheza pamoja unaona wanacheza pacha and double striker. Wakicheza pamoja unaona wakicheza pamoja Elvis Rupia na Jonathan Sowah wanacheza pamoja. Hiyo yote inamrahisishia nini kocha kati
Ingawa kwenye michezo hii miwili wametofautiana kwamba yeye anaanza, Rupia anaingia.
wametofautishwa kabisa. Lakini wakicheza pamoja wako double striker. Hiyo yote mwalimu anampa nafasi Sowah kwa sababu anaona mikimbio yake inaweza kumrahisishia Elvis Rupia na yeye kutokabwa na wachezaji wengi. Hapa katikati kabla hajaja Jonathan Sowah kulikuwa na ugumu sana wa Elvis Rupia kupata nafasi zile za wazi kwa sababu anakutana na walinzi wengi ambao wanaweza kumzingatia na kukosa hizo nafasi. Lakini sasa hivi walinzi lazima watapata kigugumizi kubaki na Rupia peke yake, Wakati kuna Sowah ambaye anaweza kukimbia na mpira, anaweza kukimbia bila na mpira, anaweza kukaa kwenye position, anaweza kupiga pasi, anaweza pia kulazimisha mashambulizi kuweza kutokea. Kwa hiyo uwepo wa Jonathan Sowah una urahisi mkubwa sana kwa upande wa mchezaji ambaye anaweza kucheza naye pembeni. Uwepo wa Sowah katika kikosi cha Singida unamrahisishia mwalimu yoyote yule, kwa sababu anaweza kucheza kulia, anaweza kucheza kushoto, anaweza kucheza nyuma ya mshambuliaji na pia anaweza kucheza as a center striker.
Rashid, bado magoli 4 kumfikia kinara ndani ya ligi kuu ya NBC. Tunamuona kwa huu moto aliokuwa nao kwamba bado 4,
Anaweza kufika. Unajua kwanza yeye ndio chaguo namba 1 la mwalimu mpaka hivi sasa, kwa sababu huyo Rupia tunayemzungumza ni second option. Kwa hiyo maana yake hiyo opportunity anayo, lakini tuangalie yani Singida wanatengeneza nafasi ngapi ambazo tunaweza kumpa hiyo opportunity Jonathan Sowah ya kuweza kumfikia top scorer au kumzidi. So unanielewa? Kwa hiyo bado utaona kuna jitihada kubwa ambazo zinafanyika individual kwa wachezaji wa Singida Black Stars ili kuweza kutengeneza hizo nafasi, not as a team. Unajua kuna timu ambayo unajua unaona kama Young Africans wanavyotengeneza zile nafasi. Watazame timu gani nyingine?
au mfano jana mechi ya Kagera Sugar.
Ewa, mfano kama jana mechi ya Kagera Sugar.
Kagera Sugar na KMC.
Umeona eh? Yaani sio mtu mmoja, unaona ni pattern ya timu inakutengenezea wewe nafasi ya
Lakini Rashidi, wakati unazungumza issue ya pattern, combination huwa inatengenezwa na mwalimu. Sasa katika siku za hivi karibuni kumekuwa na mabadiliko makubwa sana ya mwalimu. Hizo pattern na combination utaziona wapi wakati mabadiliko makubwa ya mwalimu ameweza kutokea hapo katikati?
Lakini hapo Deo, mwalimu unahitaji mechi ngapi uweze kuiona hiyo pattern?
Singida since day one.
Kwa sababu David Ouma ana mechi ngapi?
Kama proper pre-season inahitaji wiki 8 au angalau 6. Hebu piga wiki 8 ni sawa sawa na mwezi mmoja na wiki mbili. Je, David Ouma na mwezi mmoja na wiki 2?
Yani hoja yangu ni vipi? David Ouma ameingia Singida kama kocha msaidizi.
Msaidizi.
Sahihi.
Alikuwa na Ramadhani Swazulimo.
Sahihi.
Kwa hiyo anaelewa, yani hakuwa kocha mpya kama Matano alivyoingia kwenye kikosi cha
Fountain Gate.
Fountain.
Fountain Gate.
Sahihi.
Umeelewa?
Sahihi.
Kwa hiyo mwisho wa siku kwamba kuna ABCD alikopo nazo, kwa sababu David Ouma nadhani ameingia ndani ya Singida kwa michezo kama sio 7.
Ouma baada ya nani kufukuzwa.
Patrick Aussems kuondoka.
Ndo akaitwa.
Kwa hiyo of course na alikuwa amecheza kama michezo 8 au 7 hivi.
Kila mwalimu ana filosofi yake. Kila mwalimu ana ndio idea yake. Hata kama alikuwa kama kocha msaidizi, inaweza kuwa idea yake na makocha ambao walikuwa anafanya nao kazi zikatofautiana. Labda yeye anapenda direct football ambayo inahitaji muda iweze kuadapt katika hawa wachezaji ambao walikuwa nao.
Yeah.
Au inaweza kuwa hiyo style yake haiendani na wachezaji ambao yuko nao. Kuna mambo mawili.
Ndio maana mimi swali langu nisema kwamba tunahitaji muda gani. Kwa mfano, nitakupa mfano rahisi. Tumeizungumza hapa Tanzania Prisons. Tunasema hivi jamani, prison imebadilika sasa hivi. Jamani Josia.
Josia anakaa muda gani?
Kakaa muda gani? Haijachukua hata michezo 5.
Umeona?
Kuna mambo mawili.
Lakini yani unaiona kwamba timu inacheza
Hajakaa wiki mbili. Lakini kabla Josia timu ilikuwa inacheza vibaya.
vibaya.
Timu ilikuwa haitengenezi nafasi.
Lakini tukirudi nyuma, tukikumbuka tayari kuna mtu anaitwa Ahmad Ally alipita hapo, kuna kamsingi fulani.
Hiyo ni msimu uliopita sasa.
Kuna kamsingi fulani alikaacha.
Nani huo ulikuwa ni msimu uliopita.
Sawa, sawa.
Ngoja sasa.
Timu wameanza nayo Mbwana Makata na
Ngoja sasa.
Sahihi.
Tena pre-season.
Renatus Shija pre-season.
Ukifuatilia timu nyingi ambazo hata Mbwana Makata anazifundisha, alikuwa championship, alikuwa na kikosi cha Pamba. Timu nyingi za Mbwana Makata zinacheza mpira.
Lakini sio kwa Tanzania Prisons.
Zinacheza mpira.
Kwa kafeli kwa pre-season.
Sasa unaweza kuwa unacheza mpira una faida gani? Unacheza mpira ukiwa wapi?
Alifeli na Dodoma Jiji.
Yaani tunazungumza style ya uchezaji.
Alifeli na Ruvu Shooting.
Ndio hiyo style ya uchezaji tumeitokea kwenye pattern. Ndio maana nikasema hivi, mfano mzuri Nabi alivyokuja Yanga. Michezo mitatu tukaiona Yanga ina possess inacheza.
Yaani mimi hoja yangu ilikuwa ni nini?
Au Ahmad Ally ambaye kila siku ukikaa hapo unasema bwana ni mwalimu wako bora.
Mimi
Semeenda Prison. Ilimchukua michezo mingapi kuona kwamba ile anaichezesha?
Kuna mambo mawili inabidi tuweze kujikumbusha. Kuna urahisi mkubwa sana kwa Mwalimu kuweza kudeliver kwa wakati mfupi kama kutana na wachezaji ambao wanaweza kuendana na staili yake.
Ngoja hapo hapo, subiri. Yaani hivi tukubaliane hapo, si ndio? Mimi kwanza nakubaliana na hoja ambayo Msumi kaileta kwamba inawezekana Jonathan Sowah akaweza kufikisha magoli ambayo anayo sasa hivi top scorer na akamzidi.
Elvis Rupia magoli 9.
Na akamzidi. Kwa sababu top scorer nani sasa hivi? Si Clement Mzize?
Unamzungumza kwenye ligi kwa ujumla, yeye ni Mzize.
Kwa ligi kwa ujumla, si Mzize?
10.
10. Anaweza akafikisha goli 10 na hata akamzidi, si ndio?
Sahihi.
Sasa mimi hoja yangu ikarudi kwa sababu kwenye haya magoli ambayo amefunga Jonathan Sowah, nafikiri mawili au matatu ni penalty, si ndio?
So
Sahihi.
amefunga na Mashujaa, amefunga na Pamba.
Lakini bado siwezi kudisrespect kwamba penalty sio magoli ya, kwa sababu wapo watu wanakosa, si ndio?
Wanakosa. Sahihi.
Kwa hiyo unampa hiyo credit kwamba bana, hii ni credit ambayo Jonathan Sowah mimi nampa kwa sababu ni penalty taker mzuri na ana score, si ndio?
Sahihi, sahihi.
Sasa nikanarudi kwamba kwenye namna ambavyo Singida Black Stars wanacheza, si unanielewa?
Sahihi.
Wanatengeneza nafasi ngapi ambazo zinaweza kumrahisishia Jonathan Sowah kuweza kukutana na hayo mapochi kufikia level ya top scorer kipindi ambacho yeye ameingia muda mfupi.
Akutane na hizi.
Ndio mimi nikasema kwa namna ninavyowaona Singida Black Stars ni bado wanateseka kuitafuta timu. Unaelewa?
Sahihi.
Haimrahisishii mazingira rahisi mshambuliaji kukutana na mazingira rahisi ya kufunga katika kufanya kazi yake kwa nyepesi, si ndio?
Ya kufunga magoli
Yeah.
Sasa ndo akanitolea mfano Msumi, mfano Kagera. Nikasema yes, kama mfano Kagera ya Sugar jana walikuwa wanacheza vizuri, unaona timu inatengeneza nafasi nyingi, linabaki swala mtu
Mmoja.
mmoja.
mmoja kwenda kudeliver kile ambacho kimetengenezwa kuwa bora hapa nyuma, si ndio?
Sahihi, sahihi.
Which kwenye tajiri akikaa yeye anataka matokeo. Kwa hiyo ukimwambia mfukuze mwalimu, anafukuza mwalimu, hata kusikia kwamba eti hili ni jukumu la mchezaji kuscore. Lakini Singida unaona kuna watu wanapambana binafsi. Umeona Jonathan Sowah yule anapambana binafsi kulitafuta goli.
Sahihi. Binafsi. Goli.
Ukimtafuta, ukimwangalia ule Bada, ukimwangalia sijui kina Ayubu, yaani unaona kuna
Kaekeze.
Shakei.
jitihada binafsi zinafanyika kuweza kwenda na ndio maana yeye akatambua nafasi yake.
Pata matokeo.
Sasa mimi kama striker, why not instead penalty taker? Kwa sababu hapa nikitegemea timu initengenezee nafasi, kuna uwezekano wa kumaliza huu msimu nikamfunga goli 3 4, si ndio? Lakini kwa nini mimi nilimchagua Rupia? Kwangu is the best. Unaelewa? Sababu Rupia sio mzuri kwenye kukimbia na mipira. Ni mzuri kwenye kujiposition. Na ndio maana magoli mengi wakati Selemani Mwalimu ana magoli yake 5, Rupia alikuwa na goli 2. Lakini kilichokuwa kinamsaidia Rupia sio mtu ambaye anafanya mihangaiko mingi sana kiwanjani. Ni mtu ambaye anacheza na akili za walinzi.
Za walinzi.
Wakati mnahama yeye ndio anapoenda kujiposition, mpira unamkuta ana score. Lakini Jonathan Sowah ni mtu ambaye anapambana, yani anachukua mali, anataka mgongane, yani unajua kuna ile mikiki. Sasa inawezekana mwalimu Ouma akawa anavutiwa na aina ya uchezaji wa Jonathan Sowah.
Ya uchezaji wa
Labda pengine akawa avutiwi zaidi na mshambuliaji ambaye hana ekaeka sana nyingi.
Anasubiria huduma.
Si unaelewa? Ndio maana pengine Rupia anaanzia nje, kwa sababu jana akaingia dakika 80 na ngapi? 88. Umeelewa?
Sio 88.
80 na ngapi ile kaingia?
Aliingia kama 80 na
80.
Kachelewa sana, si ndio? Lakini mwisho wa siku kafanya kile ambacho kilitakiwa kiwe bora, si ndio? Sasa kwenye hiyo pattern ya timu kucheza, si ndio? Ukirejea kwenye mwalimu anatakiwa kuitengeneza timu muda gani? Wote hapa tutakubaliana mwalimu anahitaji zaidi ya msimu mzima kuitengeneza timu kuwa cheza vizuri, si ndio?
Sahihi kabisa, sahihi.
Lakini wapo walimu ambao wamepata bahati ya kuingia na akafanikiwa. Mfano Josia, mimi na declare Prison chini ya Mbwana Makata ilikuwa prison mbovu, sijawahi kuiona.
Sawa, Rashid hapo hapo. Baada ya mchezo wa jana sasa tutakuja kuangaza Prison huko. Baada ya mchezo wa jana kati ya Singida Black Stars dhidi ya Mashujaa Football Club, mwenzetu Deus Liganga alituandalia taarifa ifuatayo kuhusiana na kile kilichojiri.
Ni furaha ya ushindi mnono kwa mashabiki wa Singida Black Stars baada ya Chui Mweusi kumtandika magoli 3-0 Mashujaa FC Ambapo baada ya kumalizika kwa mchezo huo, Azam Sports ilizungumza na makocha wa timu zote mbili.
Mindset ya wachezaji wetu in terms of wakati tuna lose ile mpira, so kidogo ukiangalia leo tumeongeza aggression katika mechi yetu, lakini pia kuna katika mental attributes zetu, ushindi wa leo tunaidedicate kwa team, kwa sababu sasa hivi ni one team one spirit. Tuko na mazungumzo moja, kwa sababu kila mchezaji ako na ile hisia kuwa anadhaminiwa, na ndio kitu ambalo sasa utaanza kuona kwa Singida Black Stars tunaendelea hapa mbele.
Kilichotokezea maana natakiwa tukipokee. Kikubwa zaidi tumefanya mistake ambazo wenzetu wamezitumia. Kama unavyoona tumecheza na timu ambao wachezaji kama unavyoona quality kidogo, quality player wameamua matokeo. Lakini kiujumla mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo makosa ambayo tumeyafanya hasa sehemu ya katikati, wenzetu ni wepesi, wamezitumia hizo nafasi. Kikubwa zaidi ni kuwa hatukuwa makini sehemu ya ulinzi.
Kwa upande wao mashabiki wa Singida Black Stars wao wanatamba.
Wala mchezo uliokuwa ni vibe. Ndio maana tukasema hivi, mawese sio mafuta, ila alizeti ndio mafuta. Tulisema mafuta na maji atajitenga, ndio haya. Kwa sisi tumesema mtoto kautaa, mtoto kautaka. Sisi ndio Singida Black Stars, hatutaki kucheka na mtu. Safari hii baba, wanasema mbwa kala mbwa.
Mchezo tumeufurahia, tumeenjoy kwa mechi ya leo. Tunahitaji yeyote anayekuja hapa tunapiga tatu, yani mechi zote tunamaliza kibabe.
Kwa yote ni furaha ya ushindi na man of the match kama kawaida Jonathan Sowah. Niliwaambia tunavyoenda huyu anaweza kawa top scorer wa msimu huu. Si ndio? You can make it to a top scorer. Go and get some rest. You see, kwa hiyo yeye ni mchezaji ambaye anatufurahisha, anatuburudisha na mashabiki ambao wote wamefika katika uwanja wa CCM Liti wamefurahi. Ndio furaha ambayo tulikuwa tunaitaka. Na niwapongeze wachezaji wetu, wamecheza kikubwa, wamecheza vile ambavyo mimi naona hii sasa ndio Singida Black Stars inatakiwa icheze. Quality game, quality competition ambayo tumetoa leo, na niwapongeze wachezaji wetu, na huu ushindi ni zawadi maalum kwa mashabiki wetu.
Kwa matokeo hayo, Singida Black Stars wanaendelea kujiweka vizuri katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kutoka mkoani Singida, Deus Liganga, Azam Sports.
Shukrani sana Deus Liganga. Mchezo huu ambao ulimalizika hatimaye safari ikamkumba kocha Abdallah Mohamed Baresi ndani ya kikosi cha Mashujaa Football Club baada ya klabu ya Mashujaa Football Club ya mkoani Kigoma kuthibitisha kwamba imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kusitisha mkataba na kocha wake mkuu Abdallah Mohamed Baresi. Taarifa ya Mashujaa Football Club, wazee wa mapigo na mwendo, ikaenda mbali zaidi na kusema kwamba pia klabu hiyo imeachana na kocha wake wa viungo Abdallah Bunu. Mashujaa imekuwa katika kiwango cha kusuasua tangu mwishoni mwa Oktoba ikiwa imeshinda mechi mbili tu kati ya mechi 15. Mashujaa kwa sasa ipo nafasi ya 11 kwenye msimamo wa ligi ikiwa na alama 23, huku hivyo kujiweka kwenye orodha ya timu ambayo zipo kwenye hatari ya kushuka daraja. Tuzitazame takwimu za Mashujaa Football Club, wazee wa mapigo na mwendo, mpaka hivi sasa katika ligi kuu ya NBC msimu 2024-2025, michezo 22, wamepata ushindi katika michezo mitano, wamepata sare katika michezo 8, wamepoteza michezo 9, magoli ya kufunga ni 17, magoli ya kufungwa ni 26, wana alama 23, nafasi ya 11, takwimu ambazo zimemuondosha kocha Abdallah Mohamed Baresi. Rashid, tulitaraji hili kwa Mashujaa Football Club wa Lake Tanganyika, Mashujaa wa Lake Tanganyika, umeiona hiyo soko wa Gombe?
Of course hili bwana alikuwa mbali sana na Baresi. Kwenye ziara zangu za kikazi siku kwa mmeketi hapa mnajadili hawa Mashujaa walikwenda mechi 8 pasipo kupata matokeo. Binafsi nilipoona lile mnajadili nikasema hii ni dalili mbaya. Ukiona unakwenda mechi 8 pasipo kushinda, alafu kuna wengine wanapata matokeo, manake ni dalili ya kuanza kufanya tathmini kwenye benchi la ufundi. Lakini kimsingi inawezekana kwangu mimi, of course hawakuwa na mwenendo mzuri sana na ndio hukumu ya walimu wengi kwamba timu isipofanya vizuri, wenye mamlaka wanalazimika kuweza kuwatoa, pengine kuweza kutafuta changamoto ya mwalimu mwingine. Mimi unajua kilichonisikitisha jana kwa Mashujaa, kwanza mechi na Young Africans hawakucheza vizuri kabisa. Timu nzima haikucheza vizuri.
Tena kwa dakika 90
Haikucheza vizuri kabisa kabisa. Yaani ni kama walikuwa wamechoka sana. Lakini jana pia yani ndio imecheza vibaya mara mbili zaidi ambavyo walicheza mechi na Young Africans. Yaani at least pengine ungeweza kushawishika kusema labda mechi ya Yanga ilikuwa ni mechi ngumu sana kwao. Walijitoa, walifanya kila kitu. Lakini hawakufanya hiko kila kitu ambacho kinaonekana kwa macho.
Wamecheza Jumapili.
Ndio nakwambia, yani bado hawakufanya hicho chochote ambacho
Ndio maana nakwambia Rashid, wamecheza Jumapili.
ndio.
Jumapili tushua wameanza safari Jumapili hiyo mpaka Singida, wameingia Jumatatu.
Tanzania ni mbali. Yaani Tanzania ni kubwa. Lakini distance ya kutoka eneo moja kwenda eneo jingine haiwezi kuzidi siku mbili.
Sawa, yani nasema hivi, wametoka Jumapili, wamemaliza game baada ya game na Yanga Jumapili.
Umeelewa? Na ndio.
Jumatatu wameingia Singida mfano. Jana ni
Jana maana ni siku ya ngapi? Siku ya tatu.
Jumanne, jana Jumatano. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kama ni kufanya training walifanya kama Jumatatu baada ya kufika wakafanya recovery, Jumanne wakafanya training, Jumatano mechi.
walipumzika mara moja.
Yes. Yaani mimi hoja yangu unajua
Naiona kama kuna hali ya uchovu tofauti na Pamba na tofauti na Singida ambao mechi iliyopita walicheza na Pamba.
Fatiki.
Walicheza pale pale. Kwa hiyo walikuwa wametulia, yani upate ile comfort zone.
kwenye ratiba, yani
Neno uchovu haliwezi kutoka.
kwa timu zote. Yaani kwenye neno yani uchovu kwa timu zote.
Na kwa timu zote sawa, yaani nakukubalia, lakini naiona kwamba kuna hali fulani kwamba yeah, yes.
Kwa sababu gani unajua? Ni kweli, lakini unajua hata wajua hii mechi hata tukirudia vizuri, hata tukisema tu review hapa saizi. Sio unaelewa? Kuna makosa ambayo yamejitokeza, unaweza kukubaliana na hiyo sentensi kwamba wachezaji walichoka.
Yeah, sahihi.
Mbili, kuna uzembe. Tatu, akufukuzaye akwambii toka.
Toka.
Unaelewa? Mtozi kama itampendeza aturudishie hayo magoli ya jana ya Mashujaa,
Ya Singida.
Ya Singida Black Star.
Mashujaa na Singida. Unaelewa? Yaani yale magoli namna ambavyo alikuwa anafungwa unayaona kuna vichembechembe vya uchovu unaosema, alafu kuna vichembechembe vya uvivu. Si unaelewa? Inawezekana sawa umechoka. Timu ina wachezaji wangapi? Timu ina wachezaji 25 mpaka 29.
25
Si ndio? 25 mpaka 29. Kwenye eneo la safu ya ulinzi waliocheza mechi dhidi ya Yanga, aliyepungua pale si Ame tu ndo akaingia Protas.
Yanga. Ibrahim.
Si ndio? Kwa sababu Marik Zakaria alianza.
Alianza
Upande wa pili alianza, upande ule amecheza Gamal. Kulikuwa kuna sababu ya kucheza Gamal, kwa nini asicheze Abraham Musa?
Gamal
Umeelewa? Upande wa huu mwingine mechi ya Yanga alicheza Mbegu, jana akacheza
nani ya
Ya Mbegu.
Emmanuel Martin. Si ndio? Manake kuna hayo mabadiliko yamefanyika kwenye safu ya ulinzi. Lakini makosa yaliyotokea, yani ukiniambia kwenye hilo swala la fatiki, ni fatiki ya safari au ni fatiki ya uchovu wa mechi? Kwa sababu kama ni fatiki ya uchovu wa mechi, kuna mabadiliko ya wachezaji watatu hapa ili timu iweze kuwa na nguvu.
Ili timu iweze kuwa na nguvu.
Maana Ngushi alianza, Mgandila alianza.
Umeelewa? Kwa hiyo kama kuna mabadiliko ya baadhi ya wachezaji ambao wanakuja fresh leg, si ndio?
Yeah.
Makosa ambayo yamefanyika jana kwenye mechi dhidi ya Singida Black Stars, ndio maana nakwambia unaweza ukaeleweka kwenye sababu ya uchovu, lakini akufukuzaye akwambii toka. Yani mtu anapasia, yani mbele mko watatu, yani 3 against 3, unaelewa? Na nyinyi ndio jukumu lenu la kulinda. Yani hawa wanawezaje kuwa win nyinyi wakati nyinyi mnalinda, si ndio? Na kuna moja, yani mtu anajaribu kupitisha mpira mbele ya watu watatu kwenye, unaelewa?
Nadhani unazungumzia bao la pili ambalo Arthur Bada alienda kumnanilia Mgandila Shabani.
Akaenda kumnyang'anya afa akapress. Acha tu hiyo, kuna moja tena kawanyang'anya wale wale, ikapigwa pembeni. Sema ule mpira ulienda kwenye mazingira ambayo alilazimika kwenda kugeuka yule Bada. Lakini bado unamuona alikuwa na uwezo wa kufanya kitu. So mimi najiuliza, yani wajua ni kama vile wachezaji ni kama wana hisia tofauti, walikuwa na hisia tofauti na mwalimu, tofauti na vile ambavyo tunaitazama. Inawezekana mfululizo wa matokeo mabaya yote yanatokea kwa sababu football iko hivyo.
Ya sahihi.
Lakini Kuna viashiria ambavyo kwangu mimi havikuwa sahihi kwenye kutafuta matokeo mechi ya jana kwa Mashujaa.
Sawa, na baada ya Baresi kuweza kufukuzwa kazi, kutimuliwa ndani ya kikosi cha Mashujaa Football Club, wazee mapigo na mwendo, orodha inasomekaje kwa makocha ambao wametimuliwa katika kikosi cha kwenye ligi kuu ya NBC msimu 2024-25? Orodha ni ndefu kweli kweli kuhusiana na makocha ambao wameondoshwa ndani ya ligi kuu ya NBC. Kwa sasa Abdallah Baresi anaungana na makocha wengine kama Miguel Angel Gamondi ndani ya kikosi cha Young Africans, Yusufa Dabo Azam Football Club, Patrick Aussems Singida Black Stars, Francis Kimanzi Tabora United, Mohamed Muya Fountain Gate, W Uma Coastal Union, Mohamed Abdallah Baresi Mashujaa huyo hapo, Goran Kopnovi kutoka Pamba Football Club, Mwinyi Zahera na Mungo Football Club, Mohamed Makata Tanzania Prisons. Lakini pia bado listi hiyo inazidi kuendelea. Paul Nkata Kagera Sugar, Melis Medo Kagera Sugar pamoja na Fikiri Elias kutoka Ken Gold. Lakini kuna makocha ambao waliondoka katika vikosi vyao ndani ya ligi kuu ya NBC. Wao hawakutimuliwa bali walinyewe waliomba kuondoka ndani ya kikosi hicho. Orodha yao ya makocha hao ni wakina nani? Wapo makocha watatu. Ni kocha wa kikosi cha Young Africans Sead Ramovic, yeye aliondoka ndani ya kikosi cha Young Africans, lakini bila kusahau Abdi Hamid Mulin, yeye naye aliomba kuondoka ndani ya kikosi cha KMC, pamoja na Miloud Hamdi naye aliomba kuondoka ndani ya kikosi cha Singida Black Stars. Hawa
Sasa nao si wanakuwa sehemu ya listi tu. Si wanakuwa sehemu ya listi.
Yes, ni sehemu ya listi.
Kwa hiyo ni 10
Kuondoka, uondoke kwa kuaga,
iwe kuondoka kwa
Kuna
kwa kufukuzwa.
kutokuaga.
Umeondoka.
kuondoka ni kuondoka, lakini kuna utofauti kwamba klabu inasema bwana, sisi tumefikia makubaliano, lakini kuna mwingine anasema mimi bwana nimepata
Thank you.
Mimi ndo nimefikia makubaliano.
mimi
Sasa maanake kesi hiyo, kesi ya kocha wa Yanga ambaye alitoka Singida na Morin ambaye alitoka
KMC.
KMC.
KMC akaenda Yanga. Hawa sisi wanafanana tu.
Yeah, ndio maana tumeweka
Kwa sababu hawa ujue hawa waliondoka pasipo timu kupata taarifa.
Baadaye taarifa inatoka kwenye timu kwamba hatuna taarifa.
Unaelewa? Kwa sababu KMC walikuwa hawajui kama kocha wao kaondoka. Singida na wenyewe walikuwa hawajui kama kocha wao kaondoka.
Hawajui, walishtushwa asubuhi.
Walishtushwa, walipata mshtuko.
Mshtuko.
Umeelewa? Maana
Wamebaki watatu sasa hivi. Ahmadi Ali JKT, Fadlu Simba pamoja na Meki Dodoma.
amebaki Ahmadi Ali.
Listi ya watatu hao.
Mimi yeah, of course. Inawezekana unajua sometimes ni mentality tu kwamba lazima kocha afukuzwe, anaajiriwa kwa sababu afukuzwe, lakini for me kwenye hiyo listi kuna baadhi ya makocha kusema kweli, mimi binafsi sikufurahishwa na uondokaji wao kwa sababu ya kile ambacho kilielezwa pia kwenye hizo timu zao. Mfano hata Patrick Aussems, mimi sikuona kama alikuwa kwenye position nzuri sana ya wao kuweza kumuondoa sababu ambazo walizieleza. Kwa sababu mara ya kwanza walieleza ni swala la matokeo, hakuwa na matokeo mazuri.
Baadaye barua ikawa kubwa.
Baadaye maelezo yakawa mengi baada ya malumbano kwenye mitandao ya kijamii sijui nini, unaelewa.
Location, vacation.
Nani mwingine yule wa Fountain Muya,
Mohamed Muya.
Moya.
umeelewa? I'm not sure kama alikuwa na matokeo mabaya kiwango hicho, si ndio? Mwingine alikuwa ni Ouma.
Ouma, David Ouma, yes. Timu ilikuwa imetoka kwenye
Ouma
Lakini
shirikisho.
na sasa ukiniambia
shirikisho imeondoa.
Yaani Coast ilikuwa na malengo, wale Bravo wamefika mpaka makundi.
yani umeona?
Shirikisho imeondoa.
Sasa yani mimi Ouma ni mmoja kati ya walimu ambao mimi binafsi sikuona kama kuna sababu sana ya yeye kuondoka. Wapo walimu ambao unashawishika kusema huyu kweli alikuwa na
Gamondi. Gamondi.
Of course
Miguel.
Gamondi ilifika hatua nafikiri ilipaswa iwe vile.
Mbona uhitaji jina hapa? Miguel.
Miguel Angela.
Angela. Sawa. Tutoke hapo tu tuangazie matokeo ya jana ligi kuu ya NBC ambapo Fountain Gate chini ya kocha Mkenya Robert Matano ilipata ushindi jana wa bao 1-0 dhidi ya kikosi cha Tanzania Prisons chini ya kocha Amani Josia kwenye uwanja wa Tanzania Kwaraa Manyara. Fountain Gate ilikaa mechi 8 bila ushindi tangu ilipofanya hivyo Disemba 13 ilipoifunga Coastal Union magoli 3-2. Goli pekee la ushindi katika mchezo wa jana lilifungwa na Amos Kadikilo kwa mkwaju wa penalty na kuisaidia timu hiyo kupanda hadi nafasi ya 8 kwenye msimamo wa ligi. Hapo huo unakuwa ni ushindi wa kwanza wa kocha Robert Matano tangu alipojiunga na kikosi hicho akiongoza katika michezo 6. Penalty hiyo ilianza kwa Edgar, huyo hapo Michael Mpesa akamfanyia
Kiimbwa.
Madhambi Kihimbwa, lakini ukawekwa mkwaju wa penalty, Amos Kadikilo akaenda kuupiga kitu. Jambo lingine ikatokea kwenye hii mechi na jambo lilitokea kwa upande wa Tanzania Prisons.
Ukimsikiliza kocha wa Fountain Gate kabla hata mchezo, unaona ni kocha ambaye kuna kitu anaweza kukibadilisha. Unajua kuna makocha kabla hata haujaenda katika uwanja wa mazoezi, lakini kauli zao zinaweza zikakuaminisha wewe huyu kocha kuna kitu anakibadilisha. Moja ya kauli ambayo ilikuwa inanifurahisha kwa upande wa Robert Matano, anakwambia bado wachezaji wangu baadhi hawajaelewa nini ambacho nakitaka. Ni makocha wachache sana wanaweza kuwa na uthubutu wa kusema hivyo.
Hiyo mechi 6 yote yale. Ya mechi 6 ya mwalimu anasema
Bado
Yaani
bado. Mbona tia shaka?
bado kuna wachezaji
hajafunga goli hata moja wakati huo.
bado hawajanielewa. Makocha wakubwa huo ndo ana tabia kusema hivyo. Makocha wa daraja la chini au la kati hawezi kusema hivyo kwa kuhofia kibarua chao. Mwalimu anaona nini ambacho kinaendelea mazoezini, na mwalimu akiwa anabadilisha kitu anatamani kiweze kutokea, na kutokea kinahitaji muda. Na muda kwa upande wa ligi yetu haiwezi kukupa. Yaani wakupe muda mwaka mzima au msimu mzima kitu hakipo. Kwa hiyo wakati unaweka mipango yako katika uwanja wa mazoezi, hakikisha timu yako inapata matokeo. Kwa hiyo matokeo haya yanaweza pia kuinua hali ya kujiamini kwa upande wa wachezaji ambao ndani ya uwanja wa mazoezi walikuwa hawawezi kudeliver kile ambacho mwalimu anakihitaji. Inaweza kuwa labda mwalimu anahitaji timu yake iweze kupossess. Na kupossess inahitaji wachezaji ambao wana technical security ya hali ya juu ambayo itamfanya mwalimu aweze kujiamini katika kupossess, aidha kuanzia katika eneo la golikipa au aanze kupossess katikati mwa kiwanja. Kwa sababu kama wachezaji wana uwezo mkubwa sana wa kiufundi katika miguu yao, hata ukianza kwa golikipa hakuna shida, kwa sababu ni ngumu sana mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kiufundi kupoteza mpira kirahisi. Kwanza kwa mwalimu katika uwanja wake mazoezi anapata ugumu kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao anao, na dirisha limeshafungwa la usajili, lazima uendane na hao hao ambao labda staili yako ya uchezaji haiendani na wachezaji ambao ulikuwa nao.
Lakini hapo changamoto inakuja kwamba wewe kabla ya kuja timu ilikuwa inafunga na wachezaji ni hao hao, kasoro
Wewe ufungi.
Lakini
mchezaji mmoja.
Wajua alichokifanya Robert Matano, yani alifuta kila kitu alichokikuta.
sahihi kabisa.
Unaelewa? Akaanza upya.
Anza upya.
Unaelewa? Kwa hiyo ile struggling ambayo anakutana nayo, mimi kwangu nafikiri yeye ndo aliisababisha aanzie hapo.
Rashidi, ukimsikiliza, ukisikiza interview ya kwanza ya kocha wa Manchester United Ruben Amorim, anakuambia ni bora tuendelee kufungwa hivi hivi kuliko ni kopi kile ambacho nimekikuta nikapata matokeo kwa muda mfupi, afu baadaye mkaja kuniuliza swali ambalo kocha alitoka Erik ten Hag mlikuwa mnamuuliza mbona timu yako haichezi kama ambavyo Ajax ilikuwa inacheza. Ndio maana sasa hivi unaona United ina struggle, lakini bado style yake ya uchezaji na hata mfumo wake ndani ya uwanja kuamini walinzi watatu, viungo wanne
Deo,
Timu inakuwa mbaya sasa,
lakini
Deo.
timu
Yani wewe ni mwalimu. Kuna mtu mmoja aliniambia akamwambia hivi, mwalimu tumekuita ili mradi ututibie.
Sahihi.
Sawa eh? Kama wewe unaongezea
wewe unaongezea ugonjwa.
Kuna matibabu ya muda mrefu na matibabu ya muda mfupi.
ugonjwa
Kwa sababu leo angalia katika hesabu za kawaida.
kwa kipindi hiki sasa hivi, yani
Si ndio? Kwenye huo mfano wa Fountain Gate, timu ilikuwa inafunga. Si ndio?
Sawa.
Yaani kwenye wastani wa mechi moja timu ilikuwa na uwezo wa kupata goli 2.
mbili.
Haijalishi wamepata matokeo ya jumla au hawajapata matokeo ya jumla.
Sawa, kina Edgar William alikuwa anafunga.
Lakini amekuja mwalimu mpya, timu imekwenda mechi 5 haijafunga goli hata moja.
Haifungi.
Timu ambayo ilikuwa na wastani wa kufunga goli 2 kwenye mechi moja.
Moja.
Manake wamepiga hatua nyingi nyuma Kuliko kupiga hatua
Mbele.
Mbele.
mbele, si ndio? Sasa angalia mahala ambapo Fountain Gate walikuwa kutoka kwenye nafasi ya sita, utofauti wa pointi 3 dhidi ya ambaye ikashika nafasi ya 5 mpaka tofauti ya pointi 4 dhidi ya anayeshuka daraja.
Na hapo Rashid, kwa
Nashika nafasi chini.
Umeelewa?
kuongezea, kuna mtu nilikuwa naongea naye Fountain, anasema hivi, unajua sisi tuliongoza kwa masaa ligi hii.
Ni kweli walishafika.
Yaani Fountain waliwahi kuongoza yani kwa masaa kadhaa.
Michezo ilikuwa mingapi?
Unajua haijalishi hivi, unajua kuongoza ligi hata kwa dakika 5 sio timu zote zinapata hiyo bahati.
Michezo mingapi? Kuna timu hazijawahi kufanikiwa kufanya hivyo.
Hata kwa sekunde moja. Yaani mwanzo wa ligi mpaka mwisho wa ligi.
Sahihi. Wengine si wanakebei kwamba wanaongoza kama status.
So kuna hiyo Robert Matano, of course mimi naheshimu kwa sababu ni moja kati ya walimu ambao walifanikiwa sana kwenye ligi ya Kenya. Lakini mguu wake ambao alianza nao na Fountain ndio ambao mimi ulinipa mashaka. Si unaelewa?
Sahihi.
Kwa sababu hata mechi ya jana ni vile tu Fountain Gate wanatakiwa kushukuru busara kubwa ya mwamuzi. Lakini isingekuwa hivyo nafikiri, kwa sababu mimi binafsi Prison jana walipata penalty mbili very clear. Two penalty very clear ambazo mwamuzi aliamua tu kwa busara zake na tafsiri na tafsiri wa kanuni zake akaamua mechi iendelee, na kwa sababu yeye ndo mtu wa mwisho.
Ambazo mwamuzi hakuona. Busara wapi? Tuseme tu tafsiri, sio busara, ni tafsiri.
Sio busara.
Sio busara, ni tafsiri.
Tutumie busara pale.
Kaka tumie busara.
Angekuwa tafsiri angeweka penalty pale.
Sawa. Wakati hiyo ikiwa ni ya Fountain Gate, lakini mechi nyingine tena ilikuwa ni kati ya Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi, ambao ulikuwa ni mchezo wa kwanza kwa mwalimu Temi Felix kama kaimu kocha mkuu wa kikosi hicho, lakini ni kocha msaidizi baada ya Melis Medo kuondoka, kukiongoza Kagera Sugar wakipambana na KMC, mchezo ambao ulimalizika kwa suluhu ya kutoweza kufungana.
Yeah.
Kagera Sugar ipo nafasi ya 15 kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC wakiwa na alama 16, hivyo suluhu dhidi ya KMC imefanya harakati ya timu hiyo kujinasua kutoka eneo hilo kuwa gumu zaidi. Tayari timu hii imefanya mabadiliko ya benchi la ufundi mara mbili na sasa timu ipo chini ya Temi Felix Mnyama. Tutazame michezo mitano inayokuja ya kikosi cha Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi ambayo watakayokwenda kuicheza ndani ya ligi kuu ya NBC. Kagera Sugar watapambana na nani katika michezo mitano inayokuja? Kagera watacheza dhidi ya Pamba Jiji, Coastal Union, Tanzania Prisons watakuwa ugenini, watapambana na Dodoma Jiji pamoja na Azam Football Club. Nilifurahishwa na kiwango cha Kagera Sugar jana, jinsi ambavyo walivyocheza, hususan katika first half walikuwa bora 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 bora, lakini shida ya kumalizia ilikuwa ni changamoto, na hata mwalimu Temi Felix anasema hii imesababishwa na hali ambayo wapo nayo kwa wakati huu.
Walimu wanapata tabu sana. Hamna kazi ngumu duniani kama kazi ya ukocha.
Na hii ndio michezo mitano ya Kagera Sugar ambayo tutakwenda
Katika
Inayofuata
Pamba, Coastal, Tanzania Prison, Dodoma Jiji, Azam.
inayofuata. Yes.
Unaweza ukasema mchezo upi unaweza ukawa na unafuu?
hapo.
Hakuna unafuu. Hakuna unafuu. Kagera Sukari wana kila dalili za kushuka daraja. Kila dalili.
Mimi kwa jinsi walivyocheza jana, mtazamo wangu kama watacheza vile, lakini issue ni finishing. Kama watacheza vile wananishawishi.
Unafikiri mwalimu anaweza kushika miguu ya washambuliaji waweze kufunga?
Yani issue,
Haiwezekani.
Haiwezekani.
yani haiwezekani, lakini yani issue ingekuwa hawatengenezi nafasi ingekuwa ni tatizo kubwa, lakini unaiona timu inatengeneza nafasi kwa sababu mpaka mchezaji yule Peter Lwasa anatolewa, amebaki kukaa nje mwenyewe, yani mwenyewe anasema nimeiangusha timu.
Shaka.
Na angalia mentality mpaka dakika ya mwishoni, Maundi naye baada ya kupiga cross akataka kupiga chenga, Kapama anaenda na mlaumu, anaambia kwa nini haupigi? Yani wachezaji wenyewe kuna ile hali ya kusema tunapambana.
Sio jana tu kwa upande wa Kagera Sukari kucheza vile au kutengeneza nafasi vile.
Mimi naamini kwa jana ilikuwa ni miongoni mwa mechi bora sana Kagera ambayo walionyesha spirit ya kupambana.
Ni kwa sababu walitaka kuonyesha kitu tofauti, something wrong, sio? Yaani kumuonyesha kwamba kuna kitu kimebadilika.
Yeah.
Sasa kwenye hiyo kitu kwenye kubadilika ndo najaribu kufikiria sana hiyo kauli yako kwamba Wachezaji wana haraka, hali ile ya Of course si mwalimu lazima atafute maneno ya kusema ili watu si tuelewe, kwa sababu tunakaa kwenye TV tunaona, unamuona Peter Lwasa anapoteza nafasi nne very clear, umeelewa?
Kasema Temi. One against one.
Unamuona Mkandala anapoteza nafasi mbili very clear, so unaelewa? So mwalimu ni lazima utafute namna nzuri ya kuweza kuaddress kwa waandishi wa habari na watu ambao wanaifuatilia timu, si ndio?
Watu wakuelewe.
Ili watu wakuelewe, kwa sababu end of the day ni ngumu kuelezea situation ambayo alikutana nayo Peter Lwasa na Mkandala.
Na Mkandala.
Yaani ilifika hatua huyo Mkandala mwenyewe anakosa mpaka anasema da, ngoja nimshukuru Mungu tu kwenye hiki ambacho nime unaelewa?
Ya yote alonipa.
Alipiga.
Kwa sababu ni situation ambazo zilihitaji umakini. Unaelewa? Kwa sababu level ya Mkandala mchezaji mkubwa, unajua. Sio ni mtu ambaye anaweza kuwa ana hofu.
Na hofu.
Umeelewa? Peter Lwasa sio mchezaji ambaye ukaniambia ana hofu. Sio, unaelewa? Ni tofauti unavyomfananisha experience ya Peter Lwasa na Halifa Nolo. Sio? Halifa anaweza kusema
Alifanolo mzuri wake ulikuwa ni championship, alifunga sana.
unaweza kusema Halifa labda okay, Halifa labda kuna kitu anaweza kutupa baada ya msimu ujao na misimu mingine, si ndio? Lakini kwenye kile ambacho wamekiaddress jana Kagera, ukiniambia ni hofu, inaweza isiyo kwa asilimia kubwa. Unajua mimi ni nishakuwa experience situation wanaoipitia Kagera kwa Mtibwa. Kuna ile hali wachezaji wanakuwa nayo iko hivi, na hiyo hali sio kwenye kufunga sasa. Hiyo hali huwa inakuja kwenye kufungwa. Yaani ukiwa kwenye hali kama hii, mkifungwa yaani watu wote akili zote zinaenda down kwamba da, sisi uwezo wa kurudi pale ni pagumu.
Mnapotea. Habari ishaisha.
Lakini kama timu inatengeneza nafasi, ni moja kitu ambacho kinatoa nishati ya akili kwa kiwango kikubwa, kwamba kama tunaweza kutengeneza nafasi tufunge jamani, tufunge, unaelewa? Sasa kwenye kile ambacho amekifanya Temi, kwanza nimpongeze sana, amekuwa na mechi nzuri sana jana, na Kagera kwa ujumla. Lakini ni hivyo, hawakuwa na umakini, sio bahati, hawakuwa na umakini wa kuweza kumalizia nafasi ambazo wamezitengeneza, na fixture ya hizo mechi tano ambazo tumezishuhudia hapo, kusema ukweli, kwenye kile ambacho wanakiapply Kagera Sugar, unaweza kusema katika kila mechi hizo unaweza kuwapa mechi pointi moja moja.
Dodoma.
Kuanzia kwa Pamba Jiji, Pamba ni bora sana kuliko Kagera hata kwenye namna ambavyo anacheza.
Coast.
Coast mazingira yake ni ngumu sana kupata matokeo dhidi ya Coast, unless Mungu atake. Dodoma Jiji, unaelewa, watakuwa nyumbani, sio, unaelewa, na wao ni kama wameamka sasa hivi, wanaweza kumpa mechi ngumu sana Kagera. Inayofuata ni mechi dhidi ya
Kagera wanacheza na Tanzania Prisons kabla ya Dodoma Jiji na Tanzania Prisons, yes.
ni dhidi na Tanzania Prison Mbeya, itakuwa ni Mbeya, si ndio? Dhidi ya Tanzania Prison. Tanzania Prison ambayo imeimprove kwa kiwango kikubwa.
Ya Mwalimu Jose.
Sasa hivi timu ambayo inacheza unafurahi kuitazama kwenye TV, mimi nafikiri Tanzania Prison. Au unakataa?
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Yaani Prison ukikaa unaweza kula, unakula popcorn, unaenjoy wanavyocheza Tanzania Prison.
Ni nadra
Yaani
Mimi napenda.
sana.
Tanzania Prisons unafurahia ikicheza.
Yes.
Lakini timu mimi inaonivutia kwamba tutapata matokeo tu Ken Gold.
Ken Gold, sasa Ken Gold wao ni wanaishi kutokana na hesabu walizokuwa nazo.
Hawachezi kuburudani.
Ken Gold sasa hivi wao wanakula wanachopata, sio
Kitaka.
Kile chokitaka.
wanachokitaka. Ndio Ken Gold. Yaani Ken Gold wao wanahitaji kushinda mechi nyingi kadri wawezavyo waweze kutoka huku, au walau wafanane na idadi kubwa ya watu wengi hapa, ili wapate hiyo advantage, kwa sababu tayari wakisha capitalize points na hao wengine itakuwa ni rahisi sasa kuanza kula wanachokitaka, kwa sababu wataanza kutafuta mnyonge wetu nani hapa, huyu fulani tunaweza tukampiga, fulani tunaweza tukampiga.
Tunampiga.
Lakini kwenye situation aliyokuwa nayo Ni ngumu sana.
Sawa, tuangazie mechi za leo ndani ya ligi kuu ya NBC. Azam Football Club wenyewe watakuwa wanakaribisha Namungo Football Club, the Southern Killers wa Umoja wa Kusini, katika dimba la Chamazi majira ya saa 1 kamili za usiku. Kumbuka mechi kali hii ambayo inachezwa katika dimba la Chamazi, mara nyingi Namungo akikutana na Azam huwa sio mechi rahisi hata kidogo. Unakumbuka jinsi ambavyo Namungo alivyoiduaza Azam kwa kichapo cha mabao 3-0 tena katika dimba la Chamazi. Kwa hiyo ni jambo linakuwaga haiwagi mchezo rahisi hata kidogo. Nakumbuka Azam ipo nafasi ya tatu katika msimamo ikiwa na alama 44, wakati Namungo Football Club bado inajitafuta ikiwa na nafasi ya 13 na alama 22. Hata hivyo mechi zinazokutanisha timu hizi zimekuwa na ushindani tofauti bila kujalisha nafasi ambazo wanakuwa wapo nazo. Tutazame michezo ambayo ya mwisho ambayo walikutana Namungo Football Club pamoja na Azam FC katika takwimu za michezo 6 ya mwisho ambayo wameweza kukutana. Orodha na takwimu ipoje kwa kikosi cha Azam dhidi ya Namungo Football Club? Namungo Football Club alikubali kichapo cha bao 1-0 katika msimu huu wa mechi ya duru ya kwanza ya ligi kuu ya NBC. Bao alifunga nahodha Lusajo Mwaikenda kama
Mwaikenda
Kwa goli gumu sana ile. Ilikuwa kona ile.
kwa kama kona hivi afu yes akainanilia.
Ilikuwa kona
akafunga kwa kichwa.
Wakati msimu uliopita Azam alichomoza na ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Namungo, lakini pia Namungo alikubali kichapo katika mchezo wa kwanza wa kichapo cha mabao 2-0. Lakini msimu uliopita Azam Football Club alikubali kichapo cha mabao 3-1 mbele ya Namungo. Mechi hii kwa 3-1, 3-0.
3-0.
3-0, yes.
Mechi tutangaza hiyo.
Nakumbuka hii mechi watu wengi walikuwa wanajua bwana Dabo safari imeishia pale. Lakini uongozi ukasema hapana.
Kwa sababu kwanza walikutana na Namungo ambao alikuwa haina matokeo.
Haina matokeo.
Ilikuwa ni Namungo amecheza mechi 5 mfululizo.
Lakini hakuna timu mbaya ambazo hutakiwi kukutana nazo kama timu ambazo zimetoka kupoteza matokeo michezo mingi.
Hivi hii mechi Hamisi nani yule Messi wa Kusini, yes, Manyanya hakufunga bao 2.
3-1. Nani mtakatifu? Mechi ya goli 3.
Heshima.
Na Masawe moja. Hamisi
Hamisi ndio alikuwa shujaa mechi hii.
Manyanya alifunga bao 2. Umeona walipigwa 3-0 kama sosei. 3-1. Wakati Azam pia alikubali kichapo cha mabao 2-1. Kwa hiyo msimu huu Azam
Namungo ameokota juu matokeo kwa Azam.
Mechi mbili katika mechi tano.
Na mechi hizo zote Chamazi. Yaani apate ushindi Namungo apate ushindi Chamazi.
Da.
Mechi mbili
Of course hii inaweza kawa ni mechi ngumu sana kwa Azam FC akitazama. Na bahati nzuri ukiwatazama Namungo kwa sasa hivi sio timu mbaya. Wanacheza vizuri, na wao wamekuwa na shida ya kumalizia nafasi ambazo wanatengeneza.
zinatengeneza.
Hiyo ndio changamoto ambayo wamekuwa nayo. Na light kama ungekuwa na uwiano mzuri wa kumalizia nafasi wanazozitengeneza, pengine Namungo isingekuwepo pala mahala ambapo ipo. Kwa sababu unajua Namungo mahala ambapo wapo, na wenyewe hawako eneo salama sana.
Ila Namungo si tu katika kufunga magoli, hata katika boksi la kuzuia kuna changamoto kama mmefuatilia vizuri.
Na changamoto yenyewe inayotokea hususan akicheza Erasto pamoja na Daniel Amoah. Ukiangalia maumbo, pace hawana Daniel Amoah pamoja na Erasto kidogo.
Magiant. Vita za 1v1 zinawashinda.
Nadhani ndio maana mwalimu anamwekaga Derrick Mukombozi, anamrudisha nyuma au acheze
Sahihi.
Na Derrick atacheza mechi hii, kadi yake simefutwa.
mbele ya
Simefutwa ile mechi ya Simba.
mechi iliyopita alicheza. Mechi iliyopita alicheza Derrick alirejea. Namungo sio amecheza mechi hapa kati kabla baada ya Simba. Namungo alicheza alicheza mechi.
Baada ya Simba.
Derrick akawa amecheza. Kwa hiyo mwisho wa siku walicheza na Coast.
Wacheza na Coast. Coast bila bila ikaisha.
Derrick alicheza. Kwa hiyo mwisho wa siku eneo ambalo Namungo naiona imekuwa imara kwa sasa hivi ni baada ya Najimu Musa kurejea kwenye kikosi kutoka Singida kwa mkopo, amekuja Namungo, naiona ameenda kuimarisha pale katikati, kuituliza kwamba ni mtu anapiga pasa, ni mzuri ndani ya kikosi, lakini bado Namungo siwaoni katika ushambuliaji, ingawaje Ibrahim Joshua Amejoin katika timu kuongeza nguvu
Eneo la midfield. Sahihi kabisa.
Na kuna kitu ameongeza jamaa.
Kabla ya mechi ya Simba alifunga mchezo uliopita.
na Tanzania Prisons.
Alifunga bao moja hivi. Ni kweli Ibrahim Joshua ameongeza kitu, lakini anafunga kwa namba ngapi za magoli? Yeah.
Chache.
Chache ambazo huwezi kuwa na uthubutu wa kusema kwamba ni mkombozi katika eneo hilo la ushambuliaji. Wanaye Meddie Kagere, ndio, lakini hauoni akipata nafasi, na akipata nafasi dakika zile za lala salama. Miguu ya Meddie Kagere inamsaliti. Akili inataka lakini miguu inamsaliti.
Umri.
Umri pia ni unaweza kwa sababu. Anapaswa kuwa kwenye position ili aweze kupeleka mpira wavuni, lakini hayupo kwenye position. Akirudi nyuma kama ambavyo anapenda kucheza, maana ni tough sana Meddie Kagere, lakini unaona afiki kwa matukio kwenye matukio kwa uharaka. Kwa hiyo unaweza kuwa mwalimu wa Namungo, Mgunda, Juma Mgunda, akawa anaumiza kichwa sana kutafuta mtu ambaye anaweza kusaidiana na huyo Ibrahim Joshua katika eneo la kushambulia.
Na Mukoko si amefanya operation eh?
Kuna Mkoko, lakini pale mbele kuna Fabrice Ngoi. Kwa
Ngoi ni kama amepotea.
hiyo mwisho wa siku mwalimu anachokifanya nadhani unamtumia Saleh Karabaka pembeni, unamtumia Buswita. Masawe anaanza labda na Joshua, chini una Najim Musa, una Hamisa Alifanyenye.
Na Saleh Karabaka
Amekuwa mzuri kwenye kuassist.
Ingawaje yule Geoffrey Julius napenda sana energy yake, sijamuona katika michezo mingi.
Mechi tu mitatu assist 3.
yupi?
Geoffrey Julius Luzandaze kama sosei alitoka Geita, ana energy sana katikati mwa uwanja, yani unaiona, yes, nishati ya kutosha.
Nishati ya kutosha.
Pembeni una Mlingo, una Hassan Kibairo. Unajua Hassan Kibairo, nikimwona Hassan Kibairo basi naikumbuka Coast ya Juma Mgunda.
Leo sasa pale kuna Fei, kuna Yaya Zaidi, Akaminko.
Jagabola.
Sasa si shughuli hiyo. Of course sio mechi ya kuto kuitazama hii.
Shughuli yake ni yani utamu wa leo NBC, kabla hujafika Azam na Namungo, anzia JKT Tanzania na Ken Gold.
Ken Gold.
Mechi zote za Ken Gold haijawahi kuisha mpaka ishi ya Azam na Namungo.
Hivi Ken Gold wamefungwa toka wameanza duru la pili?
Yes, na Yanga.
Na Yanga. Sio goli 6 sio 5.
Yani ile tu.
Mechi la Yanga huwezi kuhesabia kaka.
Kwa nini si ni mechi lakini?
Kun fire kun.
Sawa. Kabla ya mechi ya Azam na Namungo, tuitazame mechi ya JKT Tanzania dhidi ya Ken Gold, mechi nyingine tamu sana ambayo haupaswi kuiacha kuitazama kutokana na jinsi ambavyo Ken Gold wanatamani kutoka chini walipokuwa. Kumbuka mchezo huu Ken Gold itaendeleza rekodi zake leo, kusaka kuendeleza rekodi zake, kufanya vizuri, kusanya alama nyingi katika msimu huu wa ligi kuu ya NBC ili mradi kusalia ndani ya ligi kuu. Kumbuka yenyewe inapambana kutoshuka daraja, na Ken Gold itakuwa ugenini kuikabili JKT Tanzania katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo majira ya saa 10 kamili za jioni. Ken Gold haijapoteza mchezo wote katika michezo minne ya mwisho, ikishinda katika michezo miwili na sare mbili, hivyo kutuma ujumbe juu ya harakati zake za mapambano. Hata hivyo, JKT Tanzania imerejea kwenye makali yake katika mechi mbili za mwisho ikiadhibu KMC pamoja na Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi, hivyo kufanya mchezo wa leo kuwa wenye msisimko wa kipekee. Tutazame mechi tano za mwisho za Ken Gold, wazee wa makarasha, chini ya kocha Omar Kapilima akiwa ndio anasimama pale katika benchi la ufundi. Wamepata matokeo ya aina gani Ken Gold? Walipata sare ya bao 1-1 dhidi ya KMC, walipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Kagera Sugar, walitoka sare dhidi ya Tabora United bao 1-1, lakini walipata ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Fountain Gate. Walikubali kichapo cha mabao 6-1 dhidi ya Young Africans. Wakati hizo zikiwa ni takwimu za mechi tano za mwisho za Ken Gold, tutazame mechi tano za mwisho za JKT Tanzania. Wenyewe wamepata matokeo ya aina gani? Kikosi cha mwalimu Ahmadi Ali cha JKT Tanzania, matokeo yao ambayo wameweza kuipata. JKT Tanzania wamepata ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Kagera Sugar, na Super Nkurukumbi wamepata ushindi wa bao 2-0 dhidi ya KMC. Walifungwa kichapo cha bao 1-0 dhidi ya Singida Black Stars, lakini pia JKT Tanzania walitoka suluhu dhidi ya Young Africans pamoja na kukubali kichapo cha mabao 2-1 dhidi ya Coastal Union. Ni mechi ambayo binafsi natamani niwepo uwanjani au niwahi kwenye TV niangazie nikila popcorn.
Msikiliza Ahmad Ally.
Angalia kwenye TV. Angalia kwenye TV.
Kwenye TV.
Ahmad Ally anakuambia hamna siku ya kutoa hamasa kama mchezo huu.
Ukienda uwanjani unaweza kuwa disappointed.
Naweza kupaona nyumbani mbali. Kwa sababu mimi sinajua matamanio yako.
Matamanio yangu ni yapi?
Mimi najua matamanio yako.
Matamanio yangu najua katika mechi hii.
Afu lile ni eneo la jeshi. Yaani
Kitambulisho kitahusika. Toto mchezako.
ni
Alikamu alisema hatujui, Alikamu alisema hatujui tumtanie nani.
eneo Umeelewa? Ni eneo la jeshi. Umeona bana?
Lakini usalama si unakuwepo?
Of course ya usalama. Au ujue shida maeneo yale. Usalama unakuwa ni kubwa zaidi kuliko namna ambavyo unaweza kumesa.
Kupitiliza.
Yaani wewe inawezekana hata kukaa eneo lako tu moja ukajikuta umevunja sheria. Yaani kukaa tu eneo moja kwa muda mrefu, kama ni kaka hapo umekaa muda mrefu sana.
Usiogope.
Tayari upo kwenye kosa.
Hebu toka kidogo.
Ni kosa. Na ukizurura muda mrefu unazurura sana ile eneo.
Ushawahi kucheza katika uwanja wa jeshi? Uwanja wa jeshi mnafunga goli ya mshangilii. Hamshangilii kabisa.
Ni mechi ambayo inakwenda kutupa taswira tofauti leo hii. Amadi anapenda kucheza mpira chini, lakini Ken Gold wao jana Kabombe kwa anasema hapa, mashabiki wanasema tupige ndefu, yani
Wako direct sana.
Wapige njiwa.
njiwa, twende njiwa, kwa sababu Ken Gold hawana haja ya kupossess. Tutapita pembeni, Selebwenzi, Kiala, Mishamo, nani, tupambaneni, Chilwa, tufunge.
Mishamo Daudi.
Ni mwendo wa kupishana. Nategemea game ya kuweza kuona kupishana leo hii.
Ahmad Ally ana wakati mgumu sana, kocha wa JKT, kwa sababu staili ya uchezaji wake inachukua sekunde nyingi sana kufika langoni. Kwa sababu sana anataka ku build up kuanzia nyuma, apige pasi nyingi hapa katikati, kina Nasoro, kina Hassan Kapalata waweze kutengeneza hizo, aliumia, atengeneze hizo combination na chemistry timu iweze kufika mbele.
Sasa Kapalata ambaye aliumia.
Lakini hawa Ken Gold wanachokiona huo muda wa kupiga pasi eneo la ulinzi mpaka ifike eneo la midfield, wanapoteza muda kwa sababu wao wako nje ya muda, wanahitaji alama zaidi. Wanacheza zaidi ya objective football, kwa maana ya mpira uweze kufika mbele, tukafanya makosa kwenye boksi lao lakini sio kwenye boksi letu, kitu ambacho kinaweza kuwa na mchezo wenye kasi sana, sababu mmoja anataka kupossess, mmoja anataka kukimbia. Inaweza kuwa mwalimu akawa na game plan B kwa upande wa Ahmad Ally kwamba leo sasa tunakutana na style tofauti, tunapaswa kubadilika. Tunapiga pasi sawa, tunataka kutengeneza nafasi, kupossess mchezo, lakini inabidi tupossess mchezo kwa uharaka zaidi ili tuweze kushindana nao kwenye swala zima la kasi mchezo, kwa sababu wanakutana na timu ambayo mahitaji yao makubwa ni alama tatu, hawahitaji alama nyingine yote zaidi ya alama tatu, kwa sababu ya alama ambazo wanazishika na nafasi ambayo na nafasi ambayo wapo.
Wako nyuma ya muda.
Kwa hiyo ni timu mbili ambazo zinacheza aina mbili tofauti ya mchezo ndani ya uwanja na mahitaji mawili tofauti. Sio kama JKT hawahitaji alama tatu, itakuwa ni uongo. Yaani pale Ahmad Ally haipeleke timu kwa ajili ya kupata sare au haipeleke timu kwa ajili ya kufungwa, hapana. Anaipeleka timu kwa ajili ya kushinda. Anashinda vipi na ana approach vipi mchezo, anabadilika vipi, anacheza na timu ambayo ipo katika zoni ambayo lazima wazingatie zaidi mchezo kuliko wao. Ni mchezo mgumu sana kwa Ahmad Ally kwa sababu anakutana na timu ambayo inahitaji matokeo alama tatu na watacheza kwa energy kubwa ili kuyapata hayo matokeo.
Rashid, kwa uchache kidogo, JKT amepata ushindi michezo miwili mfululizo, amepata ushindi. Upande wa pili, form ya Ken Gold, tutashinda tu, tutashinda, hawa ni wakwetu, inakwenda kutupa ile kusema utamu wa ligi, hapa ndio sehemu yake.
Ken. Na watu ambao wanaifanya ligi kuonekana ni nzuri zaidi ni Ken Gold. Kwa sababu walizibeba timu 15 kwa muda mrefu sana. Lakini kadi namna ambavyo wanajaribu kutoka walipo, ndio ambao wanaendelea kufanya hii michezo kila mmoja kuanza kuitazama hii michezo. Kwa sababu Ahmad Ally kabla hajashinda hii michezo hii miwili ya hivi karibuni, alikuwa na hali mbaya sana pia na yeye. So Kenny yeye ndio anajaribu kutafuta watu ambao wataifanya ligi isife haraka kwenye namna ambavyo wanajaribu kucheza. Na bahati nzuri mabadiliko ambayo wameyafanya kwenye dirisha dogo ndio ambayo yanatoa matumaini kutokana na ubora wa wachezaji ambao wamekuwa nao.
Kulinganisha na wapinzani pia ambao wanakutana nao. Sasa hivi Ken Gold kuna baadhi ya timu ukienda kwenye mizania unaweza kuona kama wanaenda kubalance hivi, lakini so far kwenye kile ambacho wanajaribu kufanya Ken, binafsi nafurahishwa na kile ambacho wanakifanya. Wameonyesha wamekuwa wapinzani kweli kutoka walipotoka. Amadi ni moja kati ya walimu wazuri tumekuwa tukiwaimba hapa kutokana na falsafa yao. Leo wanakutana na kitu tofauti sana. Unakutana na mtu ambaye amejikatia tamaa lakini anaamini katika bahati. Sio, unanielewa? Yaani kile ambacho Ken anaamini anaweza kuvuna dhidi ya JKT tofauti na JKT wanachoamini dhidi ya Ken. Yaani JKT wanaamini wanacheza na timu ngumu ambayo inatafuta matokeo, kwa hiyo wataongeza umakini kwenye kunamna ya kujilinda. Si unaelewa?
Yeah.
Ili hali Ken wao wanaamini JKT ni miongoni mwa timu nzuri ambazo sisi tunapaswa kuzifunga. Si unaelewa?
Yeah.
Na nafikiri timu ya kwanza kufungwa na Ken Gold walikuwa ni hawa JKT.
Yeah, walifungwa bao 1-0.
Unaelewa?
Sahihi.
Mechi ya kwanza kule Sokoine.
Sokoine.
Sasa kwa wale wanaamini watakuwa wanaamini kwamba hii ni timu ambayo sisi tunaiweza.
Tunaiweza. Kama tuliiweza kipindi kile,
Na tuko kwenye hali ngumu.
Hali mbaya.
kwa nini sasa?
Kwa nini sasa hivi shindikana?
Tena sasa ndo nzuri zaidi.
Si unaelewa?
Tumeamka.
So manake ni mechi moja nzuri sana kutazama. Ni mechi ambayo watu wengi tunamfuatilia Bwenzi kutokana na takwimu alizokuwa nazo pia.
Selemani Bwenzi.
Yes, amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wameonekana kuibeba Ken Gold mabegani. Ili hali bado JKT hatuna mtu ambaye tunaweza kummention, kumhighlight kwamba huyu ni mtu hatari, lakini wamekuwa tunapata wale man of the moment katika kila mechi kwamba leo atatoka Nangu, kesho atakuja fulani, kesho atakuja
Zikada.
Machezo
fulani, unanielewa? So ni bado ni kama mwalimu naye hajaipata form ya timu yake vizuri. As long as hawapo kwenye nafasi mbaya, lakini wanalazimika kupata matokeo kutokana na msimamo wa ligi namna ambavyo ulivyo.
Unaenda na nani?
Leo ngoma pacha hiyo.
Ken Gold.
Niseme.
Usiseme.
Asante. Tuelekee jijini Mwanza kwa wakati huu hapa ambapo vinara wa ligi kuu ya NBC Young Africans wapo jijini Mwanza wakiendelea kujifua kwa ajili ya kuikabili Pamba Jiji Football Club katika mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa kesho katika dimba la CCM Kirumba. Young Africans imejikita kileleni mwa msimamo wa ligi ikiwa na alama 55, wakati Pamba Jiji wanakawekamwa na TP Lindanda inapambana kuondoka katika eneo la hatari la kushuka daraja ikiwa na alama 22 katika nafasi ya 12. Innocent Alois ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mechi tunaamini kabisa itakuwa ngumu kwa sababu ya ubora ambao Pamba wako nao, wameongeza ubora kwenye kikosi chao na wana mwalimu mzoefu kwenye benchi lao la ufundi. Kwa hiyo hatutegemei kwamba tutapata mechi nyepesi, na kimsingi ligi msimu huu hasa hasa huu mzunguko wa pili hakuna mechi nyepesi. Kila mechi ni ngumu, na ndio nyakati ambazo timu kubwa kama Yanga tutakuwa tujivunie sasa aina wachezaji ambao tuko nao waende kwenye pitch wapambane, watafutie matokeo mazuri. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa quality ya technical bench yetu, quality ya wachezaji wetu, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu tutakwenda kupata matokeo mazuri inshallah. Sisi tumeangalia Pamba wanavyocheza, wana timu nzuri kweli kweli, kuanzia kwenye eneo lao la ulinzi, wana goalkeeper ambaye amechukua tuzo za man of the match nafikiri zaidi ya mbili ukifuatilia. Kwa maana yake ni goalkeeper mzuri ambaye yupo active, wana ukuta mzuri ambao unaweza kuhimili pressure, kucheza dhidi ya wale kina Soa wale dakika 90 na mkaweza kumanage timu haijafungwa goli nyingi, wakafungwa mbili na nyinyi mkafunga mbili, ni inaonyesha timu yenye balance nzuri. Midfielder yao pia iko vizuri, strikers wao wako vizuri. Kwa hiyo tunaamini sisi tutapata mechi yenye ushindani, mechi nzuri ambayo quality yetu inaweza kutusaidia kushinda hiyo mechi. Sisi tunajivunia sana players ambao tuko nao. Hawa wachezaji unaona hapa ni wachezaji ambao tunaamini kabisa wana uwezo wa kupambana dhidi ya timu yoyote. Wakipambana tu dhidi ya timu yoyote kwenye ligi yetu wanapata matokeo mazuri.
Kwa hiyo tunajivunia wao na tunaendelea kuwahamasisha wao, kuwatia moyo. Sisi sasa hivi tunachokiwaza ni pointi 3. Tupate pointi 3 kwa goli 1-0, 2-1, tutashukuru Mwenyezi Mungu. Pamba tumeangalia pia hata mechi yao na Azam waliocheza hapa, sio timu ambayo inakuja kukaa nyuma tu, hapana. Timu ambayo inaweza kushindana, inaweza kupishana na ikatafuta matokeo mazuri. Kwa hiyo mimi naamini itakuwa ni mechi nzuri. Na sisi
Wanaliita juma la soka, Pamba Jiji wanapoikaribisha Yanga nyumbani.
Tunaheshimu Yanga ni timu kubwa, kwa hiyo nafikiri mechi itakuwa nzuri sana. Tunaomba Mungu tu aendelee kutupa uzima ili siku ya mchezo tufike salama, mechi iwe nzuri.
Na hapa ni maandalizi ya kukinoa kikosi cha Pamba.
Tunajaribu kufanya masahisho kwa yale ambayo yamejitokeza kwenye upande wa attacking, pia tunafanya masahisho kwa yale ambayo yamejitokeza kwenye upande wa defending. Yote kwa yote tukiboresha yote kwa pamoja, tunaamini game itakuwa nzuri.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yanaenda safi. Tunafuata program za mwalimu anavyosema kwamba kama mnakwenda kucheza na Yanga mtakwenda kucheza hivi. Kwa hiyo nasi pia tukikaa kambini tunashauriana kwamba inatakiwa tupambane.
Baba Isaya Fred Felix Minziro, kocha wa Pamba Jiji FC, anasema kazini kuna kazi.
Wanapokutana na timu kubwa, timu zetu kubwa hizi lazima pressure iwepo. Unajua wanapokutana na wachezaji ambao quality players, lazima kidogo pressure, lazima kila wakati utafakari, ujiwaze kwamba je, naenda kuwazuiaje hawa na nitawafungaje hawa. Tofauti na hizi mechi zingine ambavyo bado siku moja mbili ndio vijana wanaingia camp, lakini mechi kama hii vijana naona wote wako camp, tuko tayari kwa mchezo, kwa sababu unajua ni mechi kubwa, kwa sababu mechi ambayo inahitaji utulivu wa hali ya juu kwa wachezaji.
Anasema heshima kwa mkubwa lazima, lakini asiwachukulie poa, mcheza kwao hutunzwa.
Waheshimu, wamefanya usajili mkubwa, uwekezaji mkubwa, lakini yote kwa yote nadhani watu wategemee kuona mechi moja nzuri sana, kwa sababu Pamba pia tuna timu nzuri kama mnavyoiona mwenyewe, ina mabadiliko makubwa.
Nje ya uwanja, meneja Ezekiel Ntibike anasema hakujapoa.
Ukiachilia mbali Simba na Yanga, Pamba pia timu yenye mashabiki wengi. Tunaamini mashabiki wetu watakuwa nyuma yetu. Tunayo plani kwa mchezo huu, tunaweza tukafanikiwa kuyapata.
Kwa ufupi, wanasema ujio wa Yanga Kirumba haufananishwi na kumpokea mwali kiumeni.
Hizi timu kubwa tunazipokea kwa namna tofauti, kwa sababu cha kwanza unajua kabisa ukienda umelegea kwenye mechi hizo utapata matokeo mabaya zaidi. Kwa hata sisi maandalizi yetu lazima yajikite kwenye kutengeneza mazingira ya kufanya vizuri zaidi.
Hata hivyo, wanasema kikosi ni timilifu, ila upambe wa mashabiki uwanjani ni mtaji wa malengo.
Wana Mwanza na mashabiki wa Pamba nafikiri waje uwanjani kutusapoti vijana wao, na sisi ndo vijana wao tunawawakilisha. Waje kusapoti timu yao. Hivyo hii ndo timu yao, hakuna timu yao nyingine.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Taarifa hiyo kutokea jijini Mwanza. Kumbuka Pamba Jiji Football Club wataikaribisha Young Africans hapo kesho, mechi ambayo inaenda kutoa taswira tofauti.
Taswira tofauti kwa upande wa msimamo au kwa upande wa
Taswira tofauti. Msimamo pia Pamba akijipapatua, lakini Yanga Afrika na mengi sio tena.
Yaani wewe uamini katika Pamba kushinda?
Mimi sasa unazisemea.
Maana kwa sababu Tadeo alivyoanza.
Katika msimamo au vipi?
Kaanza msimamo kwenye upande upi?
Nisema msimamo kwamba Yanga Afrika kujikita kileleni, huku pia Pamba Jiji akijinasua kama pale unavyomuona Minziro anakuambia. Anakuambia wasitegemee mchezo kuwa mwepesi.
Sema la moyoni, kesho kutwa ni mwezi wa Ramadhani, nani anashinda?
Timu iliyojiandaa vizuri kaka. Timu iliyojiandaa vizuri.
Wote wanafanya mazoezi wale.
Inategemeana tu.
Inategemea na nini?
Uwanjani. Pamba alimfunga Ken Gold. Kipa aliteleza tu kaka. Unakumbuka ile game?
Nakumbuka.
Mpole akaenda akascore.
Castro Mwagama.
Aliteleza Castro Mwagama aliteleza tu, alifanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo muda mwingine ni matokeo ya uwanjani.
Ya uwanjani.
Mpira unadunda kaka.
Mimi naamini Yanga Afrika atashinda mechi kutokana na Simba kudondosha alama mbili dhidi ya Azam FC. Hilo kosa naamini hawezi kulifanya Yanga Afrika la kudondosha alama mbili au la kupoteza alama tatu dhidi ya Pamba, kwa sababu ni sio mpinzani ambaye Young Africans anamuona ni threat kwake.
Simba alidondosha alama na Fountain, Yanga kaenda kudondosha inafuata na JKT.
Ndio maana nakwambiaje, Young Africans.
Hapo unachozungumza ni possibility, uwezekano.
Yani Young Africans amuoni Pamba kama ni mpinzani ambaye anaweza kuzuia safari yake kuelekea Kanani.
Njiani.
Lakini
Lakini hapa wote jamani, safu hii, viti hivi si ndio mnazungumza kwamba Pamba ibadilika sasa, Pamba inapambana.
yes, ni kweli kabisa sahihi. Yaani sio tu kubadilika kucheza, hata numbers. Unaona Minziro ni kama ameipatia Pamba. Ni kweli kama alivyosema Ally Kamwe, wana safu nzuri ya ulinzi, wana safu nzuri ya ushambuliaji. Na Chibinge baada ya kupata majeraha ya muda kadhaa amerejea, amerudi na kitu kipya, amescore goli mbili, magoli mazuri kabisa. Umeelewa?
Ilikuwa dhidi ya Singida Black Star.
Na Chibinge? Na Chibinge alikuwa Tabora.
Hapana, alifunga Coast.
Aliwafunga Coast na nani? Aliwafunga Coast na nani wale? Umeona magoli mazuri, sio?
Kuna timu alifunga mechi dhidi ya Coast kwa sababu ya Singida alifunga yule Momanyi yote mawili.
Sahihi.
So kuna mabadiliko ambayo yamefanyika hata kwenye safu ya ulinzi, kwenye safu ya ushambuliaji. Kuna kitu Pamba wanafanya.
Kaseke ameongeza nguvu sana.
Ameongeza kitu. Lakini
Sabona.
Young Africans kwenye gap la mahitaji ya alama ambalo wameshamuona, kwa sababu mpinzani ambaye wanabishana naye kwenye ubingwa msimu huu ni Simba. Unaelewa? Ni Simba. Yaani huyo ndo mpinzani ambaye unasema huyu ndo mpinzani ambaye wanafukuzana naye. Sasa kwenye kile ambacho kimetokea dhidi ya Azam, dhidi ya Simba, ni kama sherehe kwa Yanga. Na Simba na mchezo bado mmoja, si ndio?
Sahihi.
So Young Africans atahitaji kupata matokeo dhidi ya Pamba ili kuendelea kuweka gap lile la alama kuwa kubwa.
Comfortability.
So hata mimi siwaoni kama Pamba ni wapinzani ambao wanaweza kuwazuia Young Africans kwenye mchezo. Japo maoni yangu unaweza kuyabeba kama namna ambavyo unataka yaone, lakini
Yapi tena? Yapi kaka? Mbona kaka unaanza kurudisha maneno mimi?
Hata anaitazama sura yako.
baki tazama sura yako.
Taswira yangu inaonyesha nini bwana Rashid?
Sio, yani siwaoni. Yani siwaoni. Lakini nachoamini kwamba Young Africans atapata matokeo ya ushindi kwenye mechi dhidi ya Pamba. Japo wanaweza kumpa upinzani kiasi.
Tukizungumza katika mazingira
Ahadi hatujasikia. Inaweza kuna ahadi.
uzuri sasa Saidi Mtanda mheshimiwa amejiondoa kidogo, yani bana kwenye hizi shughuli zenu hizi kwanza hii mechi wala hebu nikae pembeni, lakini kaahidi swala la mzigo liko pale pale, hajatangaza rasmi.
Ahadi ya wapi? Kashinga ngapi katoa? Afu hawa viongozi wa huko mara nyingi wanajitoa mechi dhidi ya Yanga. Unakumbuka Toto Africa?
Sasa ile toto ile sinadilia.
Mwenyekiti naye alijitoaga akasema, mimi mechi na Yanga sitaki bwana. Nyinyi endeleeni na Yanga, baada ya Yanga nitarudi kwenye nafasi yangu ya mwenyekiti, lakini sasa hivi sitaki. Mtanda naye kajivua, toa kepu ile. Mimi sio kiongozi, mimi mshabiki, nitakaa hapa, mimi nitakaa hapa naangalia maji mechi.
Mimi mlezi.
Mechi mnaifanya pesi kabisa.
Yepesi kabisa. Tupate mapumziko, tutarejea na joto la Afrika. Tafadhali endelea kuwa nasi, ni Viwanjani.